Ingia. Si, njoo tu. Usiwe na wasiwasi. Karibu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wake Mungu Baba.
Uwe pamoja na sisi. Mshikie. Ehe.
Nashukuru sana. Mimi hapa nilipo ni Onesforo Gerson Shao kutoka Moshi, na nimekuja hapa kimatibabu.
Mm. Yes. Mm. Yes.
Mungu bariki binti yangu, ananiambia baba, kabla hatujafanya lolote lile tufanye tukafanye maombi.
Mm. Mm.
Nikamkubalia vizuri sana.
Mm.
Mimi hapa naposimama leo hii, nisimama tena hapa tarehe 25 mwezi ule wa 5, nikaombewa hapa hapa kwenye kanisa hili.
Mm. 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 Mm.
Tarehe 6 mwezi wa 6 nikaenda hospitali.
Mm.
Mungu naye ni mkuu, nimrudishie Bwana nini kwa kuwa Bwana alimtendea.
Wow.
Nikaingia operation tarehe 6 mwezi wa 6.
Mm. Mm.
Mungu ni mkuu, nimrudishie Bwana nini kwa kuwa mwaka wetu alinitetea.
Amen. Amen. Amen.
Operation yangu ikaenda salama salama salima,
Mm. Amen. Ilikuwa ni operation ya nini?
siku 4 tu.
Mm.
Bwana ni Mungu, mbona nimesikia? Nikakisikia kweli ni fiti kabisa.
Fiti kabisa.
Nikakaa pale siku ya 5, ya 6, ya 7, ruhusa nyumbani.
Nyumbani. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi. Ilikuwa ni operation ya moyo. Operation ya nini? Hebu njoo mama, utamsaidia kuongea baadaye.
Kipekee
Mm.
binti yangu anaambia, sasa umepewa ruhusa, umepewa discharge nyumbani, lakini usisahau aliye kutoa kwenye kivuli cha mauti.
Mm. Mm. Mauti. Mm.
Ndio ninasimama hapa leo hii, na ndio mimi ninasimama siku hiyo, na ndio mimi nasimama hapa leo.
Mm. Mm. Na uko fiti. Hebu mshangilie Yesu hapa. Shangilia Yesu kwa makofi. You know, wengine walikuwa wanaona kama mzee anaongea kawaida, mama atamsaidia kusema vizuri.
Mungu ameniambia huyu hapa ananipenda kweli.
Wow.
Kipekee nishukuru sana.
Unataka uimbe kidogo?
Samahani mchungaji,
We imba, usio na wasiwasi. Imba na Yesu bado ni Bwana. Hebu mshangilie Yesu kwa makofi kwa ajili ya mzee wetu. Wakati anaendelea kujipanga, alifanyia operation vipi?
hapa nilipo ni mzee, kichwa changu hakiwezi kushika yote.
Iliendaje operation yake?
Baba alikuwa na tatizo la moyo na akafanyiwa operation ya moyo.
Mm.
Aliwekewa pacemaker, yani ile kwa Kiswahili pacemaker to keep the heart going, kusaidia moyo usukume, kwa sababu alikuwa anatembea, yani hata madaktari walishangaa kwa sababu anatembea alafu moyo unapiga unasimama, alafu unapiga tena unasimama.
Mm. Sawa. Yes.
Huyo mkuu wa Jakaya Institute of nani Cardiac Heart Institute alivyokuwa anamwambia huyu mgonjwa, alikuwa hajajua kama huyu mgonjwa huwa anaanguka anguka, huyu mgonjwa anazimia, huyu mgonjwa. Nikamwambia hapana, yule pale. Hakuamini, he couldn't just believe his eyes. I said, what? Ni huyo hapo. Yani ilikuwa pia ni kitu cha kushangaza kwamba alikuwa ni mzima na huwezi kujua ni mgonjwa. Namshukuru Mungu sasa amepasuka
So na operation yake ikaenda vizuri na akatoka salama.
yuko na kidonda kimeshapona yani.
Amina. Usio na wasiwasi. Hallelujah. Karibu sana mzee, sasa tuimbe.
Asante. Kipekee ndugu, nilifika hapa kwenu mkaniombea
Mm.
kwa kupasua moyo wangu na nikapona vizuri tu, mpaka sasa hivi niko fit kabisa kama nilikusha kusema.
Mm. Mm. Mm.
Amen. Kwa neema yake Mungu nikaomba, nikaamka salama. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba sala yangu, naomba sala yangu, namuomba mchungaji aniombee Zaburi Ya 127 na 128. Naomba mchungaji kiongozi aniombee.
Zaburi ya 100.
127 na 128.
Wow, sema amina. Jenga nyumba waijengao wafanye kazi bure. Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha. Kazi yenu ni bure mnaoamka mapema na kukawia kwenda kulala na kula chakula cha taabu. Yeye humpa mpenzi wake usingizi. Tazama, wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Kama mishale mkononi mwa shujaa, ndivyo walivyo wana wa ujanani. Heri mtu yule aliyeijaza podo lake hivyo, naam, hawataona aibu wanaposema na adui langoni. 28. Heri kila mtu amchaye Bwana, aendaye katika njia yake. Taabu ya mikono yako hakika utaila, utakuwa heri na kwako, utakuwa heri na kwako kwema. Mkeo atakuwa kama mzabibu zao nyumbani mwa vyumbani mwa nyumba yako, wanao kama miti ya mizeituni wakizunguka meza yako. Tazama, atabarikiwa hivyo yule amchaye Bwana. Bwana akubariki toka Sayuni, uone uheri wa Yerusalemu siku zote za maisha yako. Naam, ukawaone wana wa ujana wako. Amani ikawe na Israeli. Shangilia Yesu kwa makofi.
Na nashukuru mchungaji wangu.
Alafu mistari mmeiona inaendana na siku ya leo.
Naomba sala yako hii mchungaji, usharika wenzangu, Wakristo wenzangu wanisindikize kwa wimbo huu 114 katika tenzi.
Amen. Sema amina. Utashangaa
Kama ulivyo nyota moja yote
vitu vingi viumbwavyo kwa uweza wako, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo, roho na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu
roho nikitembea
na pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahi, roho yangu, roho jinsi wewe ulivyo, roho yangu
ndege Mungu kaka.
kama wewe Mungu ulivyo peleka mwanao afe azichukue dhambi zetu, kuyatambua ni vigumu, roho yangu toa sauti yako, jinsi wewe ulivyo, roho yangu. Toa sauti yako kidogo. Hey, hey, roho yangu. Hey. Acha tumshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu, matendo yake ni makuu Yesu. Baba, asante kwa ajili ya udhihirisho wa nguvu yako. Wewe ni Mungu uliyemtendea muujiza wa kumponya, e Bwana.
Amen.
Naomba ukampe nguvu tena, kamwezeshe tena, kamuongoze katika njia zake, hata atakapopata nguvu zaidi na kuiona familia yake. Kabariki uchumi wake, kabariki kazi yake, kamuinue tena upya na ikataa mauti kwa jina la Yesu. Natangaza ya kwamba hatakufa bali ataishi, ayasimulie matendo makuu ya Mungu. Hakika ukampe furaha katika jina la Yesu, amen.